Tumerudi. Masai, fungua dimba. Naona watu wako wana hamu ya kujua mada ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo.
Ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: malezi ya mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5 mpaka mwaka 3.
Ehe, kwa kawaida mtoto anapofikia mwaka 1.5 mpaka miaka 3 kunakuwa kuna changamoto fulani katika malezi na makuzi yake, na hii inatokana kwamba mtoto katika umri huo anakuwa ameanza kutembea, kutambaa, ameanza kutembea na anakuwa anataka kujua kila kitu anachokiona, anakuwa kama fundi, anataka kujua hii ikoje.
Ndio.
Baada ya kutengeneza redio anaweza kaharibu redio. Mama, wewe una mtazamo gani? Ni njia zipi ambazo tunaweza tukatumia ili kumpa mtoto malezi mazuri na makuzi mazuri?
Nachofikiria kwanza ni kipindi kile nitakiwa kama mzazi, hasa mama, itakuwa jirani sana kumlinda mtoto, kwa sababu anakuwa anacheza na vitu vingine vya hatari.
Mtoto wa mwaka 1.5 mpaka 3 anajifunza kwa njia zipi? Dada?
Anajifunza kwa njia za kuona na kuiga. Kwa mfano, kama mama unafanya kitu fulani, kwa mfano mimi mtoto wangu nikiwa labda nafanya kitu fulani huwa anaangalia, then baadaye anakuja kufanya kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo natakiwa niwe sana karibu na mtoto. Saa ingine anashika vitu vya hatari. Kwa hiyo usipokuwa karibu sana na mtoto, anaweza akapata matatizo makubwa sana.
Anajifunza kwa vitendo, kwa unaweza kachukua kidole umempa, anaweka mdomoni. Kila kinachokuja yeye anaona saizi yake, kwa sababu bado hajawa na ile ya nani ya kuona mbali bado.
Anajifunza kwa kupitia njia ya kuiga, anaiga. Yaani kwa mfano labda ukisema kwamba labda yani kila unalomwambia yeye anachukulia vile vile.
Nyote mmesema hapa anajifunza kwa njia ya kuiga. Je, mazingira inacheza nafasi, inachukua nafasi gani kama mtoto anaiga kila kitu anachokiona anaiga?
Mazingira ya michezo yanachukua nafasi kubwa sana kwa mtoto, kwa sababu kipindi anaanza kukua, vile vitu alivyokuwa navyo katika mazingira yanavyomzunguka ndiyo rafiki wa mtoto. Sasa inategemeana na wewe mzazi, kama utaweka mazingira yako hatarishi, kuna uwezekano wa kumuathiri mtoto kwa kama sasa hivi tuna magesi, tuna mavitu chungu mzima. Kwa hiyo mtoto anavotambaa anaweza akaathirika, akaumia kama asipokuwa kwenye uangalizi wa mzazi au mlezi kipindi hiko, kwa sababu kipindi hiko yeye huwa anagusa kila kitu kinachosogea mbele yake.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tuende ndani, tuzame ndani, tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Twendeni kwenye Zama Ndani. Baada ya hiyo Zamandani, kijana pale, unaweza kunieleza kwamba kitu gani ambacho umekipata kwenye Zamandani?
Tatizo la kwanza ambalo nimeliona ndani ya Zamandani kwamba tuna tatizo la malezi. Malezi ya watoto ambao walionekana hapo ni malezi ambayo sio rasmi kwa kujenga future ya mtoto wa baadaye. Future, yani kwa sababu lengo kubwa la vizazi ni kutengeneza watu ambao watakuwa wazalishaji katika taifa.
Lakini kinachoonekana kwenye zamandani ni watoto ambao wamelelewa kwenye mazingira si ya kumwandaa mtoto baadaye kuja kuwa mzalishaji.
Sasa mazingira kama yale, yule mtoto yani yuko pale anafanya nani kitendo kama kile sio kizuri.
Kipi?
Sawa, hayo kuokota
Maana yale kile.
Au ndio hajaona.
Nataka unifafanulie yale na kile ni yapi hayo, rafiki yangu?
Yale ya nani kuokota machupa majalalani, siu nani kuchota maji machafu yale sio mazuri. Yani yule natakiwa yani adhibitiwe na nani walezi wa nani mama yake au babake.
Naona umri kama ule niliouona pale kwenye zama za ndani, mtoto kama yule kwa mchezo anaocheza pale, akitakiwa awe muda ule yuko darasani, shuleni anasoma.
Nyie kwa mitazamo yenu mnaona ni mazingira yapi ambayo ni sahihi ya mtoto kucheza ili hata baadaye ufahamu wake udevelop, uendelee vizuri?
Nimegundua kwamba kuna maeneo fulani aliingia kama ni makuzi tu ya kawaida, kwamba mtoto lazima apate mchezo dakika za mwisho, lakini kwenye mazingira fulani alikuwa kwenye majalala kule. Kwa sisi kama wazazi, kuna nyakati tutambue mtoto dakika hii yuko wapi, anastahili nini.
Sawa, tukitoka huko, wewe unaona ni mazingira yapi ambayo mtoto anafaa alelewe, akuwe katika mazingira yapi, hususan mtoto wa mwaka 1.5 mpaka 3?
Hapana, hakuna mzazi anapenda mtoto wake awe yuko ovyo ovyo. Umeona eh? Tunahitajika tulee watoto na jamii nzima, yani sio mtu alee mtoto wake vyake peke yake. Jamii yote isimame kama vile zamani. Mtoto anakosea, anaonywa na mtu yoyote.
Kwa mujibu wa Baraza la Taifa na Elimu ya Viungo na Michezo, ilisema kwamba watoto wenye umri kati ya miezi 12 hadi 36, miezi 12 hadi 36 wanapaswa kupata muda angalau dakika 30 za kucheza na kujishughulisha katika mambo mbalimbali wakiwepo katika uangalizi wa wazazi wao.
Ndio.
Na baada ya hapo mtoto anatakiwa acheze kama dakika 60 peke yake. Kabla sijaenda kwenye swali langu lenyewe, tunajua tunafahamu hivi na tunawalea watoto wetu kihivi?
Kiujumla hapo nasemea kwa wenzangu, hilo hatulijui.
Eh?
Hilo hatulijui kama tunatakiwa dakika ngapi ama vipi.
Nyie mnaona kuna labda
Kiukweli au unasemaje wenzangu wajumbe?
Hebu waulize.
Hilo linafanyika na linafanyika katika mtindo upi? Mzazi anaweza, kuna muda mzazi anakuwa na mtoto wake nusu saa au zaidi ya nusu saa, na baada ya hapo anamwacha mtoto, anaendelea na mambo yake, anaendelea na shughuli nyingine. Sasa hicho ulichokisema hapo ni kitu ambacho kishakuwa organized, lakini mzazi anakitenda bila ya yeye kujua, lakini hilo linafanyika.
Mtoto wako kwa siku unacheza naye dakika ngapi?
Kiukweli tunakosa muda wazazi. Tunapata muda mchache hauzidi hata dakika 20.
Mimi nakaa naye tu muda mwingi.
Muda mwingi. Na pia unakuwa unamwachia mwenyewe acheze.
Naweza nikamweka nje anacheza.
Inawezekana kwenye mazingira yetu, kutokana na huu utafiti uliokuwa nimesoma mwanzo pale kwamba mzazi anatakiwa akae nusu saa acheze na mtoto wake katika uangalizi, mtoto acheze na mama au na baba.
Umuhimu upo, isipokuwa sasa Watanzania au Waafrika siku zote tunaonekana tuko bize, hatuko karibu na watoto. Ukiamka mtoto mara nyingine umemwacha tu na house girl, unarudi toka makazini mtoto yuko na house girl. Mwisho wa siku kama house girl, yani msichana wa kazi wa nyumbani, ana tabia mbaya, na mtoto pale pale anaanza kujifunza.
Labda ni tahadhari zipi ambazo unapaswa kuchukua wakati unakuwa unamlea mtoto wa umri wa mwaka 1 mpaka 3?
Kuna vitu vingine vifaa kama nyembe, mikasi, vitu kama vile usiwe karibu na mtoto, kwa sababu huenda mtoto yule hajui kile kitu kinaweza kumwathiri. Anaweza akachukua akajikata, au moto ule mtoto akasogea akatambaa akaenda akaungua.
Tahadhari nyingine mi naona, yani kuweka mbali vile vitu ambavyo sio salama na vyenye labda vitamletea mtoto madhara. Kwa hiyo unatakiwa kumwacha mtoto katika mazingira mazuri ambayo hayana vitu vya hatari.
Mzee pale nyuma, saidie hapo.
Cha muhimu yani kutoa kama kuna vitu unamwandalia sehemu ambayo unajua mtoto ni ya kucheza, ambaye inakuwa maalum kwa ajili ya kucheza. Utakuwa umemwandalia vitu vingi vya kucheza pale, kila akitoka anacheza pale, akichoka anaenda kulala. Ingawa sehemu inakuwa haina vitu ambaye mchanganyiko hapa, ameshakula, ameshamaliza, ameoga, utakuwa umemsaidia kwa hilo.
Ukimkuta mtoto wako ama hata sio mtoto wako, mdogo wako anachezea kitu cha hatari, unatumia njia gani kumkataza?
Ndio. Njia inayotakiwa kutumia, unamfata kwa upole, unamuomba kile kitu, unakichukua.
Kama mfano
Kwa mfano anachezea kiwembe, kisu, Hebu naomba, unachukua. Lakini tulio wengi kwamba wewe mwenyewe unakuwa excited kwamba anachezea kitu cha hatari, ina maana kinaweza kikamwathiri, we acha. Kwa hiyo tendency ya wewe kuwa mkali na kumkaripia na yeye anastuka.
Mimi kuna siku moja ananikumbusha mbali sana. Mtoto alikuwa anacheza kwenye njia hivi, basikeli inatoka huko inakuja, nikaona atagongwa na basikeli, nikamtwanga teke kumtoa pale, akaanguka kule. Mimi ndo nilimuumiza sasa, bora hata ningemwacha pale.
Kwa hiyo unaona ungetumia njia gani hapa?
Ah, pale ni teke tu ndio ilikuwa inasaidia kwa haraka, kwa sababu ilikuwa karibu na kugongwa na ile.
Ukishamkataza kwa ukali, yule ataogopa, anastuka. Kwa hiyo hata siku nyingine tena hawezi akarudia vile.
Njia sahihi mi naona ni kumfundisha wewe mwenyewe, then ikifika hata miaka labda akifikisha miaka hata 2 ukampeleka nasari kabisa akacheze, akajichanganye na wenzake, anafundishwa vitu hivyo hivyo, anakuwa vizuri, anaelewa vitu mapema vizuri, anajitambua mwenyewe vizuri. Kama wa kwangu mimi nilimpeleka chekechea akiwa na miaka 2 kasoro.
Tufanye nini ili kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama ili waweze kujifunza, hususan watoto wa umri wa mwaka 1.5 mpaka 3.5?
Tunatakiwa sisi wazazi tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu ili kuangalia wanakuwa katika malezi gani.
Mtoto aliyelelewa labda nyumba ya kupanga yenye vyumba kama 8, 12, tofauti na mtu ambaye yuko ndani ya fence. Malezi yake anaweza kuwa tofauti kidogo, anaweza kuwa na sehemu ya kucheza, hawezi kuna, lakini hapa nyumba ya kupanga ametoka chumba yake ameingia huko, ameingia huko, inakuwa na inachangia. Huwezi kumtofautisha mtu ambaye yuko nyumba ambaye yuko kwenye malezi ya fence ndani, na inachangia vile vile.
Wazazi hawana muda wa kukaa na watoto na kuangalia conduct za watoto kwamba mtoto anabadilika vipi kutokana na malezi. Hilo ndo tatizo linalotugharimu. Wazazi wengi tuko bize tu na kazi, mama kazi, baba kazi, mtoto yuko na house girl. Kwa hiyo hata mabadiliko ya mtoto na makuzi ya mtoto house girl ndio anayeangalia nyumbani. Hilo ndo tatizo. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tupate muda mwingi wa kuwa na watoto na kusoma mabadiliko ya watoto wetu.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu, na mjumbe hapa kaongea mwisho ni kama kafunga. Ni kweli kwamba inaonekana wazazi wengi wako bize sana, hawajui na wala hawafuatilii yale mabadiliko wa watoto. Tunawalea watoto kutokana na mazoea, lakini sio kila mazoea ni sawa. Unaweza kama umezoea lakini sio sahihi. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwa watu wengine na kujua kwamba kitu gani ni sahihi. Ni vizuri kupata elimu, sio mbaya kupata elimu, kuongeza ujuzi ili mtoto wako baadaye apate kuonyesha matunda ambayo wewe ungependa yule mtoto aonyeshe.
Ndio. Ndio, sio unakuta mtoto malezi yake, mgeni anakuja pale, mtoto anamfinya mgeni hivi, anafuta. Sasa hiyo ni
Ni kweli watoto wengine hawaeleweki.
mpaka anaambiwa mwache huyo, mwache mtoto nikamata.
Ulishafanyiwa hivyo nini?
Hiyo mpaka soda ukimimina hivi anasema hiyo tamu sana hiyo, hiyo hapo hiyo, anachukua anakula. Sasa namsumbua mgeni ya nini hiyo?
Anajifunza rangi. Basi Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja nao wafanyeje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, kama kawaida unadondosa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani hapo tumeandika tu kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke, itakuja imechangamka kama inawekwa ndimu.